Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, leo tupo katika maeneo ya Ipuli Transformer kuweza kuangazia hali nzima kabisa ya soko la mbao kwa mkoa huu wa Tabora, na hapa tuko moja eneo maarufu sana inayojihusisha na shughuli ya uuzaji wa mbao. Tutakwenda kuzungumza na vijana ambao wanafanya shughuli hii ya uuzaji wa mbao wakiwa kama ndio wasimamizi wa mbao. Tutakwenda kuzungumza nao na kuweza kufahamu ni kwa namna ipi mbao zinaweza kuingia hapa mkoani Tabora na kuweza kutoka, na kwa hali ya soko likoje la mbao kwa hapa mkoa wa Tabora. Je, soko limepanda ama soko liko chini? Kama tunavyoona kwamba kulikuwa kuna mabadiliko ya hapa na pale katika masuala zima ya ujenzi. Nadhani utaweza kuenjoy sana kwa wewe ambaye ulikuwa unataka kujenga nyumba yako, ama kwa wewe ambaye upo unajihusisha na masuala ya ujenzi, wewe ni fundi, lakini utakwenda kufahamu kama ni sehemu ipi ukifika Tabora basi uweze kujipatia mbao za uhakika kabisa. Mimi ni Goodluck Muhete, tutakwenda kuzungumza na vijana hao na utakwenda kuwasikia, utakwenda kujitambulisha. Kila mmoja atakwenda kuzungumzia kwa upande wake kuhusiana na hali nzima kabisa ya soko la mbao kwa mkoa huu wa Tabora. Blaza, mambo vipi?
Salama kwema?
Kwema kabisa, mambo yanaendaje?
Ase safi kabisa.
Mambo yako poa kabisa.
Yako poa.
Ndio, blaza, hapo vipi?
Safi kwema?
Misho zinakwenda?
Ah, safi kabisa.
Ndio, kwa majina nakutambua kama nani?
Kwa majina mimi naitwa Shafii.
Shafii.
Yeah.
Shafii nani?
Shafii Omari.
Shafii Omari. Blaza, hapo nakutambua kama nani?
Baraka.
Baraka nani?
Baraka Recipes.
Naam, nadhani wote hapa tupo tunajihusisha na masuala zima kabisa ya shughuli hizi za mbao, si ndio? Kama nilivyoweza kuambia, labda kwa wanaowatazama wataka kuweza kufahamu sasa kuhusiana na issue zima ya mbao ipoje kwa mkoa huu wa Tabora. Labda tukianza kwa hali ya upatikanaji wa mbao kwa hapa Tabora imekaaje?
Hapa Tabora hali iko kama kawaida kama mwanzo, kwa sababu mwanzo mbao zilikuwa zinakuja na zilikuwa zinakuja mwanzo ilikuwa zinakuja mbichi mchanganyiko, lakini sasa hivi zimekuja kavu, tofauti na ikiwa masika. Masika kidogo upatikanaji wake unakuwa shida, ila kwa sasa hivi mbao zinakuja vizuri. At least sio kwa wingi sana kama mwanzo, ila zinakuja. Ukiangalia hali ya hewa sasa hivi mbao zimepungua sana kwenye magoli, zimekuwa chache, zimeadimika kidogo, lakini zinakuja.
Yani ndio, na upatikanaji wa mbao kwa hapa Tabora sasa mnategemea misitu ipi hapa? Kuna misitu hapa Tabora au zinatoka nje ya mkoa?
Hapana, zinatoka nje ya mkoa, asilimia kubwa zinatoka Njombe.
Njombe.
Yes.
Na umezungumzia kwa habari kwamba mbao mara nyingi zinakuja mbichi. Yaani mbichi hii inakuwa ni kwa namna ipi kwamba mbao inakuwa mbichi?
Na ukaushaji wa namna anavyokausha kule, unakuta wakati mwingine soko huku linatoka kwa spidi, kule zinakuwa zinakaushwa kwa uchache zaidi. Ehe, ndio maana zinakuja mbichi. Yes.
Na kwa hapa nyinyi kwa siku mnapokea mbao kama kiasi gani?
Na kwenye gari naleta pisi kama pisi 3,000, 2,700 hivi. Yes. Ikiwa mchanganyiko 2 kwa 2, 2 kwa 4, 2 kwa 3 mchanganyiko.
Na vipi hali ya soko kwa hapa Tabora sasa baada ya zikisha toka huko nje ya mkoa kuingia hapa ndani, soko lenyewe linakuwa likoje?
Liko safi tu, halina utofauti sana, liko vizuri.
Ndio.
Ndio.
Yaani kwa hiyo unaweza kwa mfano mzigo wa mbao hizo umesema umeingiza hizo pisi 300 umesema, si ndio? Kwenye 300 zinaweza zikachukua kama almost siku ngapi kuweza kuwa zimeisha ama kupungua?
Inategemeana na wateja wako ulionao. Wakati mwingine unaweza ukatumia mwezi kama mwezi mmoja na siku kama 15, mwezi mmoja na nusu au mwezi mmoja na siku, au fanye tu mwezi mmoja inatumia. Yes.
Ndio, kwa mzigo unakuwa umeshaisha ndio.
Na kwa umeisha ndio.
Ndio, na kwa kuhusiana na masuala mazima ya kuweza kuona kama zimetoka zimeweza kuingia, labda pengine huwa kuna kitu ambacho kinawapa shida nyinyi kwenye upande wa uuzaji wa hizi mbao.
Ipo kwa sababu wakati mwingine lazima kuna kuwaga kuna mambo ya reject nini, mbao zimevunjika, zimeharibika, wakati mwingine unakuta hivyo shida zaidi.
Naam. Sawa. Ngoja tuhamie kwa blaza hapo mwingine naye tuweze kumsikia anaweza kutuambiaje kuhusiana na swala zima la mbao, kama vile kusikia hapa kwa uingiaji wa mbao kwa mkoa wa Tabora kwamba unaweza kuingia vipi na unatoka vipi, lakini tumeweza kusikia asilimia kubwa ambao zinatokea Njombe. Ngoja tusikie sasa baada ya kuweza kufika hapa Tabora. Tunafahamu kila biashara huwa ina changamoto yake. Je, kwa hapa Tabora changamoto ambazo wanakumbana nazo hasa ni zipi? Bwana Jafari, niambia.
Shafii.
Shafii, hebu niambie bana, kwa vipi hali ya soko sasa kwa hapa Tabora, kwamba changamoto ambazo mnakumbana nazo ni zipi?
Ah, changamoto bwana za soko letu kwa hapa Tabora, mbao kuna baadhi ya misimu zinatoka sana, yani ni kana kwamba namaanisha zinaenda, yani tunauza sana.
Lakini kuna baadhi ya misimu mbao yani hatuuzi kabisa, yani mnauza kidogo sana. Hasa hasa kama masika, kwa mfano kuanzia mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Yani hapo biashara huwa hamna kabisa. Yani ni biashara tunauza kidogo sana.
Na vipi kwa matajiri wanasemaje?
Matajiri kama tajiri mkiwa mnaanza biashara anaweza kukuhisi kama haufanyi kazi. Lakini mkishakaa naye hata ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, akishazoea biashara mwenyewe tajiri, kwa hiyo anaona ni kawaida, kwa sababu anaona kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7 mpaka mwezi wa 10, yani mauzo, yani biashara ni tofauti kabisa, mauzo yake yanakuwa ni tofauti, umeona. Na maana yeye mwenyewe bosi anajua kama huu msimu biashara ya mbao haitoki sana, ila msimu huu hapa biashara inatoka. Kwa hiyo bosi mnakuwa tayari kashazoea hapo kitu. Ila kwa mwanzo inakuwa ni changamoto sana kweli, yani kukuelewa.
Sasa kwa pengine labda mmekumbana na changamoto kama hizi hapa, labda ni mbinu zipi ambazo unatumia kuweza kumuelewesha bosi ambaye unafahamu tayari na kwa sio ngumu yeye kufahamu mabadiliko ya tabia, mabadiliko ya bei, kwamba ni mbinu zipi sasa mnazotumia ili kuweza kumuelewesha bosi kwamba na kuweza kuelewa kwamba ni mabadiliko tu ya kibei?
Hapo inafikia tu stage bosi unamwambia tu kweli, na kama bosi hakuamini, sometime anaweza kaja kufanya kama research kwenye soko, akifika kweli anaona sio tu kwa sababu sio banda hili, mabanda yote anaona mizigo ipo tu, mizigo haiendi, umeona. Lakini kama bosi anakuja anakuta mzigo mabanda mengine anauza, lakini hapa hauzi, lazima kwanza akuhoje, kwa nini wenzako wanauza afu wewe huuzi, umeona. Lakini kama bosi anakweli jinsi ulivyomwambia na akija anakuta ni vitu vile vile, bosi inabidi anakuwa mpole.
Ndio. Na sasa na kuuza sio inatokana na kulingana na wateja, kwamba kila mmoja anakuwa kama blaza hapa anaweza kuwa na wateja wake na wewe unaweza kuwa na wateja wako. Hiyo
Yeah, hii hapo ni changamoto nyingine kwa sababu unakuta huyu hapa mwingine kaanza kwenye game ya biashara siku kwa muda mrefu. Mimi hapa sikuta labda na mwaka mmoja miaka miwili. Kwa hiyo unakuta huyu hapa ana wateja wake wale permanent kuanzia zamani, umeona. Kwa hiyo anakuwa na wateja wake kwenye simu, anamwambia bwana nitayarishie mzigo. Mteja akija anakuta mzigo, lakini mimi nimekaa hapa nasubiri mteja mpaka akija hapa nimdaki hapa hapa, nianze tena kumconvince, kwa ni changamoto.
Inakuwa ngoma nzito.
Inakupa ngoma nzito. Alafu tena hata kama mteja kwa hana namba ya huyu, akikuta mtu huyu hapa jamaa wa siku nyingi ashaenda kuchukua mzigo, anauza pale, lazima amie pale kwa sababu anakuwa ndo anamfahamu. Lakini na mimi nikishaka kwenye biashara kwa muda mrefu, lazima wateja naanza mimi kupata wateja kidogo kidogo. Na matokeo yake mimi nakuwa mimi mwenyeji.
Sawa sawa. Na ngoja nirudi kwa blaza hapa. Blaza, labda asilimia kubwa ya wateja wako ulionao ni wateja wapi? Ni mafundi ama unakuta ni watu wa kawaida?
Asilimia kubwa ni mafundi. Kwa sababu mafundi ndo wananipigia simu bana, ndani ya siku ngapi tunaweza tukawa na kazi na site sehemu, kwa ananipigia, nakuwa na namba, mara asilimia nyingi na namba na mafundi. Kwa hiyo tunakuwa wakati mwingine akiniletea mteja hivyo tunaishi naye hivyo kidogo kidogo, tunajua namna ya kulindana. Mwisho wa siku unaenda unafanya biashara.
Sawa, ngoja kuna swali moja la kizushi niwaulize sasa hapa kwa nyinyi wote mweze kunijibu atakaweza kunijibu. Kwamba tunafahamu asilimia kubwa mafundi bana huwa kuna kaubadilifu fulani hivyo wana tabia kukafanya kwamba anakuja anakupanga wewe huku unauza hii bidhaa. Anakuambia kwamba mbao tuchukulie mbao kwamba zina size gani na size gani hapa?
Kuna 2 kwa 6 ambayo ni mbao ya
Ngoja tuchukulie 2 kwa 6 kenchi hiyo. Anakuja anakupanga kabisa bei, anakuambia wewe mimi nakuja na mteja. Alafu naomba wewe unitajie bei hii. Alafu akija baadaye tunagawana vipi? Wewe mnaichukulia chukuliaje?
Hiyo kwa hiyo hapo hamna hiyo. Kwa hiyo hapo ni mara chache sana. So kama Hamna, inategemea kwa sababu kuna biashara changamoto kama hizo hapo ni za kawaida.
Lakini unaipiga. Inategemea.
Siwezi yani kusema kwamba kuna biashara changamoto ni za kawaida. Kwa hiyo fundi, na maana kama fundi ukimfanyia kitu kibaya, mimi naweza tena akarudi kuja kuchukua biashara kwangu. Kwa hiyo mimi nalinda maslahi yangu. Fundi anakuja ananiambia, na maana mimi nauza mboko ili kesho tena fundi aniletee mzigo. Lakini mafundi wachache sana.
Wanaopiga hizo.
Lakini ni wachache sana.
Bwana, hebu niambie, wanasema kwamba kwa yeye mafundi machache, vipi kwako hiyo hali?
Hiyo bana, hiyo waga ipo inatokeaga asilimia kubwa sana, sababu unakuta mara nyingi lazima nimsikilize mfundi kwa sababu fundi atapata site hapa, atapata site nyingine. Sasa yule bosi hawezi kupata site sehemu nyingi, si ndio? Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo.
Kwa mnazipiga.
Kuna namna ya kuongea naye, unaongea naye bana, sasa ikiwa imetokea hivyo mimi nitaangalia namna ya kufanya, lakini sio tufanye hivyo. Wakati mwingine unaweza kukuta sio nzuri kwa sababu sio vizuri, lakini fundi ukimkatalia fundi tena kesho na kesho kutwa hawezi akaleta mteja, si ndio?
Hauli. Sasa imagine sasa fundi
Mteja ambaye ni wa kudumu sana ni fundi.
Imagine sasa ameleta mteja afu nakuta mteja ni mzoefu kwenye soko. Akaja mteja akakaza na bei aliyokaza wewe unaona kwako inakulipa. Sasa hapo inakaa kaje?
Fundi amekwambia 20,000 mbao, mwambie 20, alafu yeye mteja akaja akakaza kwenye 18, 18 inakulipa, unafanyaje?
Na hapo sasa na bosi mwenyewe inategemea. Bosi mwenyewe anaweza kagoma kwa sababu bei za mbao zinajulikana.
Ndio hela ya kufundia. Ndio tuwashumu sababu ameshataja bei yenyewe kabisa halali ambayo hata bosi anaitambua.
Haiwezekani kwa hapo, haiwezekani kwa kuuza bei hiyo, haiwezekani kwa sababu kuna kikomo, kuna kikomo.
Atume Basi ndio nimesema ile bei fundi aliyokuambia umpangie sasa amekuja mteja sasa, mteja yeye akagota kwenye bei yako wewe kabisa ya kuuza, ila ile utauza au utasikiza fundi?
Nauza kwa sababu hapo mimi nitauza.
Sika ugomvi tayari.
Hapana, yeye nitaongea naye, nitamwambia bwana hii imeshindikana. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi siwezi nikakosa mteja kwa sababu issue ndogo kama hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo siku nyingine utapata hela.
Ndio. Na sasa labda kwa kumalizia sasa turudi, nyinyi nyote ni vijana, si ndio? Na tunafahamu wapo vijana wengi wanafanya biashara, lakini biashara nyingi za vijana ambazo tumeziona zimekuwa tofauti na hizi hapa. Labda kwa upande wenu nyinyi mmoja mmoja, kwamba ni kitu gani hasa ambacho kiweza kukuvutia wewe hadi ukaamua kujikuta tu umeingia kwenye biashara hii ambao
Cha kwanza lazima uwe na fani, ufundi. Lazima unajua kulanda, kuchana, sijui kufanyaje. Yaani fundi anapokuambia bana hii mbao mimi nataka ifanyiwe kazi hivi, kutokana na kazi yangu. Kwa hiyo lazima uwe unajua kwanza, cha kwanza lazima una fani ambayo unajua unafanya kazi.
kwa hapo wewe ni fundi.
And yes. Kwa hiyo hapo ukishajua hilo ndo kitakachokuvutia zaidi kufanya hiyo kazi, kwa sababu tayari utapata kuna asilimia ambayo utapata ambacho umepewa kazi hiyo unalipwa hivyo.
Kwa hiyo inakuwa ni ya bosi hiyo hela ufundi au inarudi kwako?
Hiyo ufundi inakuja kwangu kwa sababu ile inakuwa ni mimi ndo nimefanya kazi. Yes, ile ni nje ya mshahara. Ndio.
Kwa hiyo kingine kilichokuvutia si kwamba ulikuja tu, ila bali kulingana na ile fani ulionayo.
Na fani nilionayo.
Sawa. Bwana, hebu niambie wewe hapo ni kitu gani hasa kiliweza kukuvutia hadi ukaamua kuingia huko na sio boda boda?
Kitu ambacho kilichonivutia kwanza ni fani. Umeona, kwa sababu niliangalia
Na wewe pia ni fani.
bodaboda, yani niliangalia huku nikija huku ufundi itafanya yani paka kwa baadaye sana. Hata kama umri wangu utakuwa umeenda, ila atakapo bado na fani yangu utakuwa nafanya kazi vizuri tu, umeona. Ndio maana mpaka ikanivutia nikaja hapa, umeona. Na vile vile nikaangalia maslahi, nikaona nikapima huku kati ya huku na huku kuna kipato kingi wapi, nikaangalia ni huku, na mimi kazi nikawa naipenda, ikabidi tu nihamie huku.
Hebu wape neno moja kwa vijana ambao wapo nyumbani bado wanalelewa.
Mimi nawashauri kwa vijana ambao bado wapo nyumbani wanalelewa, watafute fani. Ukishakuwa na fani hauwezi kuingia hata kwenye makundi ya tamaa, umeona, vishawishi unaweza kuviepuka, kwa sababu muda mwingi unakuwepo kazini, unajipatia riziki, unapata hela, unaweza kuendesha maisha yako vizuri tu pasipo kumtegemea mzazi.
Sasa hapa nipe neno moja tu kwa vijana anayekuangalia sasa hivi na kusikiza mwenye umri kama wako. Ungependa kumshauri nini ambaye yupo nyumbani tu amekaa ametulia?
Atoke magetoni aje apambane, kwa sababu atafute hata fani yote, kwa sababu kila mtu cha kwanza hata kama una ajira lazima utafute fani, yani una fani. Ukishakuwa na fani basi pambana nao hiyo hiyo. Mwisho wa siku itakupa tu hela. Yes.
Mtazamaji wa Mawengi TV, kama kumsikia Shafii pamoja na Baraka kile walichoweza kukizungumza kutokana na shughuli yao hii ya uuzaji wa mbao, lakini sio kuuza mbao tu, bali umeweza kusikia kwamba wapo katika fani nyingine ya ufundi, maana mafundi furniture, kwamba kuweza kutoa ujumbe wao kwa vijana wengine kwamba na wao watafute fani ili kuweza kujikimu kimaisha, kuwa na uwezo wa kujimudu wao kimaisha. Na tulikuwa katika maeneo ya Ipuli, sehemu unapouza mbao. Kama ukihitaji mbao unaweza kufika hapa, basi unaweza kumuulizia Baraka au Shafii, ukaweza kupata mbao kabisa. Lakini vile vile ukiwa unahitaji kutengeneza furniture yoyote ile, unaweza kuwasiliana na vijana hao ukifika Ipuli. Lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mawengi TV ili uwe wa kwanza kupata vipindi vinavyoendelea.